Polisi wamewaua washukiwa wawili wa ugaidi mjini Mombasa na kunasa maguruneti mawili, risasi kadhaa miongoni mwa vitu vingine vinavyoaminika kutumiwa na magaidi hao. Kulingana na polisi, washukiwa wengine wanne walifanikiwa kutoroka ingawa walikuwa na majeraha ya risasi. John Juma na taarifa hiyo.
Wingu la simanzi liligubika mtaa wa Majengo, hasa kwa familia, jamaa na marafiki wa mwenda zake Omar Faraj mwenye umri wa miaka 44 aliyeuawa na polisi usiku wa manane nyumbani kwake kwa tuhuma za kuwa gaidi, madai ambayo nduguye anapinga vikali.
Hakuna hata siku moja katika maisha yake ninayokumbuka mimi alijihusisha katika kitendo chochote cha ukora wala kitendo chochote cha kuhusikana na ugaidi.
Kando na mwili wa marehemu, matundu ya risasi katika kuta za nyumba, mlango uliobomolewa, matone ya damu na vitu vilivyovurugika nyumbani ndizo ishara ya operesheni hiyo. Kulingana na polisi, walitekeleza msako huo baada ya kuelekezwa na mshukiwa mmoja wa ugaidi waliyemnasa jana kwenye basi akisafirisha gruneti, bastola, risasi na ala nyinginezo za ugaidi katika barabara kuu kutoka Mombasa kuelekea Nairobi.
The suspect, upon interrogation, led us to Mtwapa, where we arrested two other suspects. And later, he led us to a house in Majengo.
Lakini polisi wanahoji mlango ulifungwa huku waliokuwemo ndani wakidinda kufungua, kukatokea ufyatulianaji wa risasi. Washukiwa wawili wakafa papo hapo huku wengine wanne wakiripotiwa kutoweka wakiwa na majeraha ya risasi mwilini.
There were gunshots from the house, and the suspect we were with was fatally injured. An exchange ensued, and in the process, one other suspect was inside the house was shot. The others managed to escape, and we strongly believe they are armed and dangerous.
Katika makao makuu ya polisi Pwani, polisi walionyesha silaha walizodai zilinaswa kwenye operesheni yao dhidi ya washukiwa wa ugaidi kuanzia jana, hasa Mombasa, miongoni mwao zikiwa ni gruneti mbili. Hata hivyo, mauaji hayo yameibua mseto wa hisia, hasa kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao wameshtumu polisi kwa kile wanachotaja kuwa mauaji ya kiholela dhidi ya washukiwa wa ugaidi.
Ionekana watu watamalizwa, kile atakayeonekana ni Alkaida, atakayevaa kofia ni Alkaida, atakayevaa kanzu ni Alkaida. Hichi kitendo kitatuchokesha sisi.
Risasi ambazo kwamba zimeweza kutumiwa zimeweza kumiminika katika ile nyumba, tear gas canisters ambazo kwamba zimeweza kutolewa na kuweza kupigwa na kuweza kwa sababu ya kujaribu mtu alikuwa anajaribu kukimbia, hana silaha aina yoyote.
Katika siku za hivi punde, serikali ya Rais Mwai Kibaki imeonekana kukaza mapambano dhidi ya washukiwa wa ugaidi. Punde baada ya idara ya polisi kutangaza picha za washukiwa wanne wakuu, kando na operesheni ya leo na jana, wiki jana polisi walichunguza washukiwa wawili waliopatikana Mombasa baada ya mmoja kujisalimisha kwa polisi akidai picha na majina yake yalichapishwa na polisi kimakosa. Majuma mawili yaliyopita, polisi mmoja aliuawa na wengine wanane kujeruhiwa waliposhambuliwa kwa guruneti walipojaribu kumshika mshukiwa wa ugaidi eneo la Likoni.
Wani wiki tuipatia serikali ituletee polisi aina yoyote alifanya kitendo hichi ndani ya koti.
John Juma, KTN, Mombasa.